Anasema anatembelea gari ya milioni 500. Amezitoa wapi? Yaani akiwaambia nyie mchome nchi yenu, yeye kule analipwa. Nini? Wanajua Tanzania imegundua uranium, imegundua madini ya adimu, itakuwa nchi ya kwanza Afrika. Sasa hivi Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kwa upatikanaji wa madini adimu, ikiwemo uranium, yakiwemo na haya ambayo yako Songwe. Wanajua Tanzania ni miongoni mwa nchi tano zenye akiba nyingi ya gesi, na wanajua ndani ya miaka michache hapa tutaanza kuuza gesi. Wanajua Tanzania ni moja ya nchi tano zenye wingi wa chuma, zenye wingi ya makaa ya mawe. Na wanajua madini haya hawawezi kuyapata kama Watanzania wameungana. Sasa mnaanza kuletewa kila siku hoja ya kuwagombanisha Watanzania. Kila siku hoja ya kuwagombanisha Watanzania. Na sisi Watanzania tukataka kuanza kuitikia chuki zinazoletwa za ajabu ajabu. Chuki za ovyo ovyo zisizo na kichwa wala miguu. Ninyi mnadhani hiyo ni ajenda, wenzenu wanaangalia uranium. Wanajua hawawezi kupata uranium kama Watanzania wameungana. Wanajua hawawezi kupata gesi kama Watanzania wameungana. Wanataka wagombanishe kila kundi ndani ya nchi yetu. Nilisikia juzi hapa wakitaka watutafute kweli kweli kwenye mambo ya dini. Nikawaambia, ndugu zangu, maisha haya tulioishi sisi Tanzania hapa, hatuna mkoa hata mmoja ambao wenyewe una dini moja tu. Hatuna hata tena tu sehemu zingine mpaka familia. Baba yuko hivi, mama yuko hivi, watoto wana uhuru wao. Iko hivyo kwenye nchi yetu. Na sherehe zikifika kama hivi Krismasi hivi, watoto wa dini zote wanaomba nguo mpya. Krismasi imefika. Ndio Tanzania tulioachiwa na baba yetu, na ndio Tanzania tuliopewa na Mungu. Ukifika wakati wa mwezi mtukufu, mimi ninazo kanzu zangu huwa zipo tu, na nikienda kwenye futari siku zingine natangulizwa kufuturu hata kabla ya wale ambao walikuwa wamefunga. Ndio Tanzania tulionayo. Leo hii inafanyika jitihada ya kugombanisha watu, kila kundi, kila kundi inafanyika jitihada ya kugombanisha watu. Juzi juzi nikasikia wanawaambia eti gombaneni na wasanii, wasuseni wasanii, wafanyeni maadui nini? Eti walienda kuimba kwenye wimbo wa kampeni, kwenye nyimbo za kampeni za CCM. Nani kakwambia kwenda kuimba unaenda kwa kupewa kadi ya wanachama? Nani kawaambia wale ni wanachama kwamba wakiimba wanapata kadi ya wanachama? Wale ajira yao ni kipaji alichowapa Mungu, kuimba ndo ajira yao. Ndio ajira yao. Wewe unasemaje kafanya vibaya kufanya kazi yake yeye ambayo ndio kipaji Mungu kampa? Mambo ya kugombanishwa ya hovyo. Haya, wasanii hawaimbi kwenye kampeni tu. Ehe, Mbosso kaenda kuimba Yanga. Nani kawaambieni yule ni shabiki wa Yanga? Yeye alichojali wanamlipa, haendi kwa wanachama pale. Nani kawaambieni wanaoenda kuimba Simba Day ni mashabiki wa Simba? Nani kawaambieni wachezaji wote wanaocheza Simba ni mashabiki wa Simba? Nani? Wao kipaji chao ni kucheza, ajira yao ni kucheza, analipwa. Nani kawaambieni wanaocheza Manchester ni mashabiki wa Manchester? Chuki za ajabu zisizo na mguu wala kichwa wala mkia. Nani kawaambieni wanakwaya wakienda kurekodi wimbo studio? Nani kawaambieni studio hiyo ni ya mlokole? Nani kawaambieni? Yeye kajenga studio ya kurekodi nyimbo, Anayekuja kurekodi anamlipa hapo, wanapatana bei tu, ndio wanaishia hapo. Nani kawaambieni kwaya ikienda kurekodi yule mwenye studio ni mlokole? Haya mambo gani ajabu haya? Hawa wanaimba, hiyo kuimba ndo kazi yao. Hata ukiwa na harusi yako anaimba. Pepe Kalle aliimba wimbo wa Yanga. Nani kawaambieni ni mwanachama wa Yanga huyo? Utaona jitihada zinazofanywa za kuvuruga jamii yetu iliyoishi kindugu. Na mimi niwaambieni, amkeni. Usikute hata baadhi ya mambo ya uhalifu yanayofanywa. Si ajabu. Si ajabu usikute hata mambo ya uhalifu yanayofanywa. Yapo yanayofanywa kwamba tukifanya hivi serikali itachukiwa. Kila Mtanzania amke. Ndio. Sasa mtu mwingine anasema na watalii wasiende Arusha. Hajui kwamba, hajui, na mwingine anashabikia yuko hapo hapo. Hajui kwamba huyu anayesema wale wasiende anamaanisha hata mkulima wa karoti asiuze karoti yake. Na watu wengine wanaendelea kuliona jambo kama dogo. Wewe, nchi yetu imekuwa na uhitaji wa umeme. Kuna wakati umeme ulikuwa unakatika katika kwenye nchi yetu, umeme hautoshi. Ulikuwepo mradi, ndoto ya Mwalimu Nyerere, mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere. Wakubwa wale wakawa hawaupendi. Akaja Rais Magufuli akasema utajengwa, wakasema hawatatoa hela, akasema atajenga kwa hela ya Watanzania. Mradi umejengwa, umetutoa kwenye upungufu wa umeme. Tuna ziada ya megawati 2000 na zaidi. And then watu wanapanga, wako huko nchi nyingine huko, wanapanga wapi huko, wanasema nendeni mkalipue na bwawa la umeme. Unasema hiyo ni siasa? Watanzania, tuilinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Hawa wanaokaa kwenye nchi zingine alafu wanatuambia chomeni nchi yenu, wanatudharau. Ndio maana kwenye ukanda wetu huu wote kuna watu wako kwenye nchi nyingine wanajadili, wanatukana nchi nyingine. Na wale wanaoandika andika, waambieni tunasoma yote wanayoandika. Waambieni tunasoma yote wanayoandika. Na wale vibaraka na wale wanaowatuma, wanaomezea rasilimali hizi mate, watameza mate yataisha, watameza na ulimi. Na waambia serikali italinda rasilimali za nchi hii kwa nguvu zote. Na wala nchi hii wala haitaendeshwa kwa remote na vikundi, sijui viko wapi huko, sijui wapi huko. Watawahifadhi kwenye mahoteli na vikundi vyao na vibaraka wao, lakini nchi haitaendeshwa kwa remote. Sasa nilipita kusalimia, nimeleta salamu, nimetoa na maelekezo. Niseme tu nilifurahishwa sana na nyimbo za wasanii wetu, kwaya yetu, lakini nimeona na vijana wamenichora pale na tai ninayoipenda na miwani. Hebu uje bwana nikushike hata mkono bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike.